Naam, karibu msikilizaji wa Radio Tumaini na mtazamaji wa Television Tumaini katika matangazo haya ya moja kwa moja kutoka katika kanisa la Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili, Baraza Maaskofu hapa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya azimisho la misa takatifu la kuaga mwili wa Mhashamu Askofu Anthony Banzi, askofu wa Jimbo Katoliki la Tanga, aliyofariki dunia siku ya Dominika ya tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka wa 2020. Mtazamaji na msikilizaji wa Radio Tumaini, unaposikiza matangazo haya, wakati basi maandamano yakiwa yakiingia katika kanisa hili la Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili, azimisho ambalo linaazimishwa na askofu wa Jimbo Katoliki la Lindi Mhashamu Bruno Ngonyani akishirikiana na rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania Mhashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, yuko askofu wa Jimbo Katoliki la Mbinga Mhashamu John Chrysostom Ndimbo, yuko askofu wa Jimbo Katoliki la Mpanda Eusebius Nzigilwa, yuko Mhashamu Askofu Method Kilaini, askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Msikilizaji na mtazamaji wa Television Tumaini, kama unavyoangalia maandamano ndio yanaingia katika kanisa hili, mapadre basi wakiwa wakiingia wakipiga magoti kuelekea tabernakulo na baadaye basi kwenda kuinamia altare na kuchukua sehemu yao kwa ajili ya azimisho la sadaka ya misa takatifu. Msikilizaji na mtazamaji wa Television Tumaini, kwamba azimisho hilo basi linavyokujia moja kwa moja kutoka katika kanisa hili hapa, kanisa la Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, utapata wasaa mzuri wa kusikiliza masomo kutoka katika kitabu cha Maandiko Matakatifu, ambapo somo la kwanza litatoka katika kitabu cha Hekima na somo la pili kitabu cha Mwinjili Mathayo. Msikilizaji, basi kidogo nikupitishe tu kwamba Mhashamu Askofu Anthony Banzi yeye basi ni mzaliwa wa Jimbo Katoliki la Morogoro. Alizaliwa tarehe ya 25 tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 1946 kule Tawa, Jimbo Katoliki la Morogoro, na baadaye basi alifanya majiundo mbinu yake ya kuwa padri, hasa kwa kupokelewa na sakramenti za kanisa katika sakramenti ile ya ubatizo, sakramenti ya komunio ya kwanza mwaka 1957 alipokea komunio ya kwanza, na mwaka 1958 alipokea kipaimara. Mnamo alipokea sakramenti ya kipaimara. Baadaye basi alifanya majiundo mbinu ya kwenda katika seminari ndogo ya Mtakatifu Petro iliyopo Jimbo Katoliki la Morogoro. Wakati huu basi ilikuwa kule Bagamoyo, akasoma mwaka 1960 mpaka 63, na baada ya hapo basi alienda kujiunga na seminari ya Itaga, Jimbo Kuu la Tabora. Kule Itaga alisoma mwaka 1968 hadi mwaka 1969 Itaga, na baadaye basi mnamo mwaka 1970 hadi 73 alifanya masomo ya falsafa katika chuo kikuu katika masomo ya falsafa katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Jimbo Kuu la Tabora. Kisha basi alijiunga na masomo ya teolojia katika chuo kikuu cha Makerere kule nchini Uganda, na baadaye basi aliweza kupewa daraja takatifu ya upadri. Na msikilizaji na mtazamaji wa Television Tumaini, unapoangalia kwamba kwaya inamwimbia Mungu ni kwaya kutoka hapa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Na basi wakati huu kama unavyoona Askofu Bruno Ngonyani akiwa akizunguka altare kwa kufukiza. Nikualike sana katika usikilizaji wa matangazo haya na utazamaji wa matangazo haya. Naitwa John Oliver Tilibongi, niliye mdogo kati ya wadogo wote. Nikwambia falsafa ya ufagio ni unyenyekevu. Nimshukuru sana mwenzangu hapa ni pamoja na Jackson Jau na dereva wetu ni Paulinus Nyoni. Kwa pamoja tunakualika sana kule studio. Msimamizi wa matangazo haya ni Alex Kachelewa pamoja na Paulo Mabuga. Basi nikualike tuendelee kutafakari makuu ya Mwenyezi Mungu, hasa kwa namna pekee leo tunapotoa heshima zetu za mwisho katika kumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya Askofu Banzi na katika kumsindikiza katika azimisho la misa takatifu.
Mhashamu Askofu Mkuu Balozi wa Baba Mtakatifu hapa Tanzania, Wahashamu maaskofu wakuu wa majimbo yetu Katoliki Tanzania, Wahashamu maaskofu, mapadri, watawa na watu wote wenye mapenzi mema, tumsifu Yesu Kristo. Tunachukua nafasi hii basi kuwakaribisha nyote katika adhimisho hili la misa takatifu maalum kwa ajili ya kumwombea, kumuaga na kumsindikiza Mhashamu Askofu Anthony Banzi wa Jimbo Katoliki la Tanga. Atakayetuongozea ibada ya misa hii Ni Askofu Bruno Ngonyani wa jimbo la Lindi. Karibu Baba Askofu kwa adhimisho la misa takatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amani iwe kwenu. Wapendwa, katika kuendelea kusherekea sikukuu ya Noeli, leo ni siku ya nne, na mwana wa Mungu alijifanya binadamu ili sisi binadamu tufanywe wana wa Mungu kwa kuunganika naye. Lakini tumekusanyika leo na kuadhimisha misa hii kwa ajili ya kumwombea Baba Askofu Banzi starehe ya milele. Kwa vile sisi wenyewe tu wakosefu, hatuna budi kuanza kwa kutubu makosa yetu ili tuadhimishe vema mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi,
Nanyi ndugu zangu,
kwani nimekosa mno
kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Mwenye Heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi, ulimkabidhi mtumishi wako askofu wetu Anthony Banzi Askofu wa jimbo la Tanga aitunze familia yako. Tunakuomba umjalie aingie katika furaha ya milele ya Bwana wake akiwa na matunda mengi ya kazi zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Na msikilizaji na mtazamaji wa Television Tumaini, wakati huu basi ni wakati wa kusikiliza somo la kwanza. Somo la kwanza basi katika adhimisho hili la misa takatifu ya kuaga na kusindikiza mwili wa marehemu Askofu Anthony Banzi. Nikualike sasa usikilize somo hilo la kwanza.
Somo katika kitabu cha Hekima ya Suleimani. Mwenye haki ingawa amekufa kabla ya wakati wake atastarehe. Kwa maana uzee ulio na heshima sio kama kitu chake, ni wingi wa wakati tu, wala kipimo chake idadi ya miaka. Bali ufahamu ni kama mvi kwao wanadamu, na maisha safi ni kama uzee ulio mtimilifu. Huyo alionekana amempendeza Mungu, akapendwa naye, hata pindi alipokikaa katikati ya wakosaji akachukuliwa, naye akahamishwa ili uovu usimgeuzie nia yake, wala hila isimdanganye roho yake. Mradi usihiri wa utukufu hufumba yaliyo mazuri, na uvuguvugu wa tamaa hupotosha akili zilizonyofu. Huyo alikamilika katika siku chache, akatimiza miaka mingi. Na kwa kuwa roho yake ilimpendeza Bwana, akafanya haraka ya kuondoka katikati ya uovu. Lakini kwa habari ya uovu, hao huona lakini hawafahamu, wala hawatii mioyoni mwao neno hili, ya kwamba neema na rehema zina wateule wake, naye huwaangalia watakatifu wake. Neno la Bwana.
Na msikilizaji na mtazamaji, hii ni sehemu ya somo la kwanza kutoka katika Hekima ya Sulemani. Wakati huu basi nikualike tusikilize mzaburi anazungumza nini nasi katika tafakari ya kusindikiza somo hili la kwanza, na tutasikiliza zaburi ambayo inasema, Bwana ndiyo mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, Ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika.
Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya, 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 haleluya.
Mimi ndimi ufufuo na uzima, asema Bwana. Yeye aniaminiye mimi hatakufa kabisa hata milele. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo.
Yesu alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake, akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Neno la Bwana.
Naam, mtazamaji wa Television Tumaini na msikilizaji wa Radio Tumaini, ni sehemu ya somo la Injili kutoka kwa mwinjili Mathayo. Tayari kitabu cha Injili kimepelekwa kwa Askofu Bruno Ngonyani ambaye mwazimishaji Shabosu, Injili ambayo imesomwa na Shemasi. Na wakati huu basi tusikilize sasa homilia ya siku ya leo tunapomsindikiza mpendwa wetu Askofu Anthony Banzi, askofu wa Jimbo Katoliki la Tanga. Na homilia hiyo basi inatolewa na mwazimishaji wa misa hiyo Askofu Bruno Ngonyani. Nikualike sana msikilizaji na mtazamaji, karibu usikilize homilia hiyo.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu Malek, mjumbe wa Baba Mtakatifu, Mheshimiwa Rais wetu Askofu Mkuu Nyaisonga, Askofu wa Mbeya, washamu maaskofu wakuu, maaskofu wote, waheshimiwa mapadre na ndugu zangu nyote, kiwemo sista, watawa wa kiume na wa kike, na ndugu zangu nyote mliopo tunaoshiriki misa hii ya kumwombea Baba Askofu Anthony Banzi, askofu wa jimbo la Tanga. Injili tuliyoisikia, kati ya maneno tuliyosikia ni haya: heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Kwa maneno mengine, heri wenye huruma, kwa sababu watahurumiwa. Sisi sote tuwahitaji mbele za Mungu na mbele za wenzetu. Kama huhitaji leo, kesho utahitaji. Kama huhitaji leo, jana ulihitaji msamaha kwa mwenzako uliyomfanyia maovu, uliyemtukana, uliyemdharau. Madhambi yetu mbele ya Mungu mengi sana, ambayo mengine tunaweza kukumbuka, mengine hatukumbuki. Wote tunahitaji huruma, huruma ya wenzetu, huruma ya Mungu. Na neno la Mungu linasema wazi kwamba heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Wewe usipoonyesha rehema, usipomhurumia mwenzako, na wewe hutahurumiwa. Hutahurumiwa, usishangae na mwenzako, lakini mbaya zaidi hutahurumiwa na Mungu.
Nakumbuka ile hukumu ya mwisho Bwana wetu Yesu Kristo atakapotuhukumu, atatuhukumu kwa neno hili la huruma. Nilikuwa mgonjwa, hukuja kuniangalia. Nilikuwa na njaa, hukunipa chakula. Nilikuwa na kiu, hukuninywesha. Ulinipita tu hivi hivi. Na hao ambao hawakumtendea Yesu Kristo huruma, hawakumuonyesha Yesu Kristo huruma ndani ya wenzao waliokuwa naishi nao, hawa wataadhibiwa. Asiye na huruma ni mtu mkatili. Kutokana na maneno haya, heri wenye rehema, kwa sababu hawa watapata rehema. Mbinguni hakuna mkatili, hatapatikana mkatili mbinguni. Mkatili ni yule ambaye anaona shida za mwenzake lakini hachukui hatua ya kumwondolea, angalau kumpunguzia au kumfariji katika shida zake. Mkatili hana nafasi katika ufalme wa Mungu. Na leo ni tarehe 28, sikukuu ya watoto mashahidi. Na siku hii ya leo, kama tungesoma misa ya sikukuu ya watoto mashahidi, tungemwona Herode. Herode alivyoonyesha ukatili, ukatili kwa watoto, watoto wasio na hatia. Baada ya kuona kwamba mamajusi wamemdanganya, aliwaagiza wampitie na hawakumpitia. Akaona kwamba lazima achukue hatua, atumie nguvu zake za dola kuangamiza watoto wachanga wa chini ya miaka 2. Akapeleka askari akawaua ua ua wale watoto ambao hawana hatia, hawakuwa na hatia yoyote. Ukatili wa hali ya juu sana. Herode alifanya hivi sababu ya uchu wa madaraka, alifanya hivi sababu ya ubinafsi. Na sisi tunaangalishwa siku ya leo tunapoadhimisha misa kwa starehe ya roho ya Baba Askofu Banzi, tuwe na huruma, tuwe na huruma. Huruma ndiyo itakayotufikisha kwa Mungu. Tumwone Yesu Kristo katika wenzetu wenye shida, tusiwapuuze, tusiwadharau, tusiwanyanyapae. Kufanya hivi ni ukatili. Bwana wetu Yesu Kristo ameweka bayana, ameweka bayana. Ukihurumia na wewe utahurumiwa, usipohurumia na wewe hutahurumiwa. Kazi ni kwetu, kazi ni kwetu kupokea neno hili na kulifanyia kazi. Kuna watu wengi wenye shida, wengi. Wengine tunaweza kuwasaidia, wengine tunaweza kuwaondolea shida zao, lakini wengine hatuwezi. Lakini walau neno la faraja unaweza kulitoa, neno la faraja. Wapendwa, tunapoadhimisha misa ya kumwombea Baba Askofu Anthony Banzi ambao mwili wake unalala hapa mbele yetu, tukumbuke kwamba Baba Askofu Banzi alikuwa kiongozi wa dini.
Kama kiongozi wa dini, kama binadamu, alikuwa na mambo mawili. Yeye mwenyewe alikuwa mkosefu, lakini papo hapo alipaswa kutangaza huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu kwa binadamu. Huruma ya Mungu iliyofikia kilele katika Mungu Mwenyezi, Mungu Baba, kumtuma mwana wake Yesu Kristo aje kwetu. Wale wanaompokea wananufaika na ujio wa huyu mwana wa Mungu. Wale wanaomkataa basi shauri yao. Aliwatangazia watu huruma ya Mungu, na yeye mwenyewe alijitahidi kupokea hiyo huruma ya Mungu. Lakini kwa vile huruma ya Mungu haina mipaka, Mungu ni msamehevu kabisa kabisa kabisa. Sisi ndio tunamwekea Mungu awe na mipaka, kuto kutubu kwetu, kuto kumwomba radhi Mungu, kuto kuwaomba radhi wenzetu ambao tunawasamehe. Hakuna binadamu aliye safi 100%. Tukimwacha Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni Mungu mtu, hakuna. Mama Bikira Maria alitakaswa dhambi yake ya asili kabla ya kutungwa mimba. Na Yohana Mbatizaji alitakaswa dhambi yake ya asili kutokana na mapokeo pale Bikira Maria mama yake alipokutana na Elizabeti, alitakaswa pale. Lakini wengine wote tuna dhambi ya asili, na baada ya kuoshwa dhambi ya asili kwa ubatizo, tunaongeza dhambi zetu wenyewe siku kwa siku. Hivi tunapaswa kweli kutubu, tunapaswa kweli kuomba radhi kwa Mungu na jirani zetu tunaoishi nao. Hivi Baba Askofu Banzi alifanya kazi hiyo ya kuhubiria watu huruma ya Mungu, watubu, na yeye mwenyewe kama binadamu mkosefu alifanya kazi hiyo ya kuomba msamaha kutoka kwa Mungu, kuomba msamaha kwa binadamu ambao aliwakosea. Sasa analala hapa mbele yetu, hana uwezo wa kujiombea msamaha yeye mwenyewe, hana uwezo huo. Ni sisi ambao tuko bado hai tunaweza kumwomba Mungu amsamehe makosa yake aliyoyakosa kutokana na udhaifu wake wa kibinadamu. Hivi tunawashukuru kwa niaba ya maaskofu wenzangu, kwa niaba ya wachungaji, nawashukuru ninyi nyote mliokuja kwa ajili ya kutoa buriani kwa Baba Askofu Banzi, kwa ajili ya kumwombea. Wengi wetu kesho hawatakuwa Tanga, lakini nimeona kwamba mje tukutane, tuadhimishe misa kwa ajili ya kumwombea ili akae mahali pema. Na sisi tunakwenda huko huko, utake tusitake, lini, wapi, namna gani hatujui, ila Mungu tu anajua. Pamoja na Baba Askofu Banzi, tuwaombee marehemu wengine pia waliotutangulia mbele za haki. Tusijiziuke na mambo ya ulimwengu huu, mambo ya utandawazi, mambo ya nini sijui. Haya yanatupotosha nia zetu. Tumesikia somo la kwanza nimesema, lakini kwa habari ya waovu hao huona lakini hawafahamu.
Tuna macho kimwili, lakini hatuoni tunavyotakiwa tuone na kuchukua hatua. Tunaona wenye shida, lakini tunawapita kana kwamba hawana shida. Tuna macho lakini hatuoni. Tuna masikio, tunasikia juu ya tabu na shida za wengine, lakini hatuchukui hatua ya kuwasaidia. Huu ndio ujumbe wa leo ambao ningependa tutafakari kwamba tunapomsindikiza Baba Askofu Banzi, tunapomwombea Baba Askofu Banzi katika misa hii, na tutakaomsindikiza mpaka Tanga na kumstarehesha kule katika kanisa lake kuu la Tanga, tukumbuke hatima yetu sisi wenyewe pia. Kitu kimoja ningependa niwashirikishe. Baba Askofu Banzi, Anthony Banzi, somo yake ni Anthony Padua. Anthony Padua somo yake. Na katika maongozi akawekwa askofu wa jimbo la Tanga. Jimbo la Tanga, kanisa kuu, somo yake Mtakatifu Anthony Padua. Hiyo pili. Ya tatu, huyu Mtakatifu Anthony Padua alizikwa Jumanne, siku ya Jumanne ile tarehe 17 mwezi Juni mwaka 1231. Na ibada kwa wale wanaompenda Mtakatifu Anthony Padua wanafanya hasa siku ya Jumanne kama ilivyokuwa Jumatano Mtakatifu Yosefu. Baba Askofu Banzi alifariki Dominika iliyopita. Siku kadhaa zimepita, na sijui basi kamati ya maandalizi kwa mazishi kama liliona hilo sijui, lakini basi wakapanga Jumanne kesho azikwe kama somo yake ilivyozikwa Mtakatifu Anthony Padua siku ya Jumanne. Hivi basi haya yote naomba tuyatafakari wakati mwingine, tuone pengine Mungu ana ujumbe kwetu. Tuendelee kumwombea ili astarehe katika amani. Raha ya milele umpe Bwana, astarehe kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, astarehe kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, astarehe kwa amani.
Msikilizaji na mtazamaji, ni sehemu ya homilia kutoka kwa Askofu Bruno Ngonyani, askofu wa Jimbo Katoliki la Lindi, ambaye ni mwazimishaji wa adhimisho hili. Na sasa basi tusikilize zinazofuata katika adhimisho hili kwa sala.
Naomba tusimame kwa sala za maombi.
Wapendwa, tumuombe sasa Bwana wetu Yesu Kristo aliyezaliwa binadamu, na tupo katika kuadhimisha sikukuu yake kuzaliwa, lakini baada ya kuzaliwa aliuawa. Baada ya kuuawa alishinda mauti, akafufuka katika wafu, na sasa anakaa katika utukufu kwa Baba yake. Basi na tuombe.
Kwa ajili ya ndugu Baba Askofu Anthony Banzi, E Bwana, umuondoe katika giza la mauti na kumwingiza katika nuru ya ufufuko wako. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
Kwa ajili ya ndugu zetu wote wafiwa wanaoomboleza kifo cha askofu huyu, Uwatulize kwa tumaini la kuonana naye tena huko mbinguni, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa ajili ya ndugu zetu wote marehemu na pia marehemu wale waliosahauliwa na ndugu zao, e Bwana, uwahurumie, wajalie wapumzike kwa amani pamoja nawe katika utukufu wa Baba, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa ajili yetu sisi sote tuliokusanyika hapa kumsindikiza ndugu yetu katika mazishi haya, utujalie tudumu siku zote katika neema, ili siku unapotuita tuweze kupokelewa nawe, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa ajili yetu sisi sote tuliokusanyika hapa kumkumbuka na kumwombea ndugu yetu kwa adhimisho hili la Ekaristi Takatifu, fungua macho yetu tukutambue tunapoumega mkate, ukatujalie kudumu waaminifu katika maisha yetu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
E Bwana Yesu Kristo, uliyefufuka katika wafu kwa utukufu, upo pamoja nasi kundi lako. Tunakushukuru. Uyapokee haya maombi yetu na kuyapeleka kwa Baba, na umjalie huyu baba yetu, mchungaji wetu, mwenzetu katika uaskofu tunayemwombea leo uzima wa milele. Wewe unayeishi na kutawala pamoja na Baba na Roho Mtakatifu milele na milele.
Amina.
Na msikilizaji na mtazamaji, ni sehemu ya sala za waamini. Wakati basi ni matoleo kwa ajili ya kumtolea Mwenyezi Mungu kile ambacho tunacho katika azimisho la sadaka hii ya misa takatifu. Nikualike sana mtazamaji na msikilizaji uweze kufuatilia kwa karibu kabisa nyimbo hizi za kumtolea Mwenyezi Mungu kile ambacho umejiandaa katika azimisho la siku leo tunapomsindikiza katika safari yake ya mwisho Askofu Anthony Banzi, askofu wa Jimbo Katoliki la Tanga. Karibu tuungane sote.
Sadaka yangu ninaleta, naleta sadaka ya shukrani, ni sadaka duni, ipokee, sadaka ya unyonge wangu. Sina kitu naileta na nafsi yangu itakase. E Mungu wangu, wanijua, wanijua mimi mdhaifu, nishike mkono niokoe ulimwengu wa mateso. Nipokee nishiriki uzima mpya wa milele.
Tunaomba basi waliojiandaa kutoa sadaka. Kwa upande huu kuna chombo hapa na upande wa kushoto kabisa kuna chombo pale.
Mema mengi umenijalia, nashukuru sana Mungu wangu, asante Baba. Sadaka yangu ninaleta, naleta sadaka ya shukrani, ni sadaka duni, ipokee, sadaka ya unyonge wangu. Sina kitu naileta na nafsi yangu itakase. E Mungu wangu, wanijua, wanijua mimi mdhaifu, nishike mkono niokoe ulimwengu wa mateso. Nipokee nishiriki uzima mpya wa milele.
Pokee sadaka duni, kwani uwezo wangu e Mungu unaujua. Sadaka yangu ninaleta, naleta sadaka ya shukrani, ni sadaka duni, ipokee sadaka ya unyonge wangu. Sina kitu, naileta na nafsi yangu itakase. E Mungu wangu, wanijua, wanijua mimi mdhaifu, nishike mkono niokoe ulimwengu wa mateso. Nipokee nishiriki uzima mpya wa milele. Solo yangu naipae mbele yako kama moshi wa ubani. Solo yangu naipae mbele yako kama moshi wa ubani. E Bwana, upokee sadaka yetu tunayokutolea kama shukrani zetu. E Bwana, pokea. Solo yangu naipae mbele yako kama moshi wa ubani. Solo yangu naipae mbele yako kama moshi wa ubani. E Bwana, upokee dhabihu zetu tunazokutolea kutoka mashambani. E Bwana, pokea. Solo yangu naipae mbele yako kama moshi wa ubani. Solo yangu naipae mbele yako kama moshi wa ubani. Bwana, upokee sadaka yetu tunayokutolea kama shukrani zetu. E Bwana, pokea.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Tunakuomba kwa unyenyekevu utuonee huruma. Tunakutolea sadaka hii aliyokutolea mtumishi wako askofu wetu Anthony Banzi alipokuwa hai kwa ajili ya wokovu wa waamini. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika yeye tumaini la ufufuko wenye heri liliangaza kwetu, ili sisi tunaosikitika kwa sababu tunajua kwamba lazima tutakufa, tufarijiwe kwa ahadi ya uzima wa milele. Maana uzima wa waamini wako, e Bwana, hauondolewi, ila unageuzwa tu, na hao wanapata makao ya milele mbinguni, yakisha bomolewa makao ya hapa duniani. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki, na pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako, tukisema bila mwisho.
E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na watakatifu watoto mashahidi wa Betlehemu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba, ee Bwana, Huyu uliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Jude Thaddeus Ruwaichi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wana wote waliotawanyika popote duniani.
Umkumbuke mtumishi wako Askofu Anthony Banzi uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Umjalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika ashiriki ufufuko wake, siku ambapo atawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo ataufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huu, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu. Maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na tutakusifu bila mwisho, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Na mtazamaji wa Television Tumaini na msikilizaji wa Radio Tumaini, Ni wakati sasa wa kushiriki karamu ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, tukiwa katika azimisho la misa takatifu la kuaga na kusindikiza Askofu Anthony Banzi, askofu wa Jimbo Katoliki la Tanga. Msikilizaji, nikualike sana na mtazamaji uendelee kufuatilia matangazo haya na moja kwa moja basi uweze kuangalia na kuweza kusikiliza moja kwa moja matangazo haya kutoka hapa katika ofisi hizi za kanisa hili la Baraza la Maaskofu, kanisa la Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili hapa Kurasini, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Karibu tushiriki sote.
Tuombe. E Bwana, tunakuomba umjalie mtumishi wako askofu wetu Anthony Banzi Rehema yako tuliyomwombea, na kwa ajili ya sadaka hii umjalie kuishi milele pamoja na Kristo ambaye alimtumaini na kumhubiri. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ifuatayo sasa ni historia fupi ya Mhashamu Baba Askofu Anthony Banzi hayati. Itasomwa kwa ufupi tu ili kuweza kuruhusu ratiba nyingine kuendelea. Alizaliwa huko Tawa, Morogoro, tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 1946. Mwaka 1960 alijiunga na seminari ndogo ya Mtakatifu Petro, wakati huo ikiwa Bagamoyo. Na kati ya mwaka 1968 mpaka 69 alijiunga na Itaga Seminari iko Jimbo Kuu la Tabora. Mwaka 1969 hadi 70 alisoma falsafa katika seminari ya Kipalapala, na hapo hapo aliunganisha na teolojia kati ya mwaka 1970 mpaka 1973. Alipadrishwa mwaka 1973 tarehe 29 mwezi wa 7. Kisha akatumwa katika utume mbalimbali jimboni Morogoro. Ilipofika mwaka 1976 alitumwa kufanya utume katika seminari kuu Ntungamo Bukoba, na hapo hakukaa sana, alitumwa kwenda kuchukua elimu ya juu mwaka huo 1976 huko Innsbruck, Austria kwa masomo zaidi. Na mwaka 1981 alitunukiwa shahada ya uzamivu katika falsafa. Na mwaka huo 81 hadi 82 alihudumu kama padri wa wagonjwa katika hospitali ya Turiani huko Morogoro, na baadaye kama paroko wa parokia ya Mandela, Jimbo Katoliki Morogoro. Mwaka 1982 hadi 85 alikuwa mhasibu mkuu wa Jimbo Katoliki Morogoro, na mwaka 85 1900 hadi 1987 alikuwa mlezi wa kiroho katika sekondari ya Bigwa Morogoro. Kati ya mwaka 1988 hadi 1991 alikuwa gambera msaidizi wa seminari kuu Ntungamo Bukoba, na mwaka 1992 aliteuliwa kwa gombera wa seminari kuu ya Kibosho Moshi, ambapo alifanya utume mpaka alipoteuliwa kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Tanga mwaka 1994. Na uteuzi huo aliufanya Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili tarehe 24 mwezi wa 6 1994. Aliwekwa wakfu kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Tanga tarehe 15 mwezi wa 9 1994. Katika maisha yake kama mchungaji mkuu wa jimbo, Baba Askofu Anthony Banzi alitanguliza kauli yake mbiu: hekima, umoja na amani. Tarehe 15 mwezi wa 9 2019 ilikuwa ni jubilei yake ya miaka 25 ya askofu wake. Kwa miaka sasa 26 na miezi mitatu amejitahidi sana kumwakilisha Kristo aliye mchungaji mwema. Tarehe 20 mwezi wa 12 2020 alfajiri, Mungu amependa kumuita katika makao yake ya milele mtumishi wake Baba Askofu Anthony Matias Banzi akiwa na umri wa miaka 74 ya kuzaliwa, miaka 47 ya upadri Na miaka 26 ya uaskofu. Tunachukua nafasi hii kuwapa pole waumini wa Jimbo Katoliki la Tanga kwa kumpoteza mchungaji wao mkuu, lakini pia ndugu, jamaa na marafiki, bila kusahau wachungaji wake wakuu, mababa wa askofu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Nichukue nafasi hii basi kumkaribisha Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwa ratiba nyingine. Karibu baba.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Marek, Balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania, Wahashamu Baba Askofu Wakuu, mababa askofu, waheshimiwa mapadri, masista, waumini wote na watu wote wenye mapenzi mema, Kristu. Basi misa hii kama ilivyoongozwa na Baba Askofu Bruno Ngonyani ni kwa nia moja kumwombea baba yetu Anthony Banzi, ambaye kwa kweli tumekusanyika hapa kwa kumwaga kwa matumaini makubwa kwamba ameshiriki maisha ya Kristu hapa duniani na anayashiriki katika ufufuko. Lakini pia tuna majonzi kwa sababu tulikuwa bado tuko karibu naye kikazi. Wote mmeshaaga na tunashukuru kwa tendo hilo, na sasa hivi tunaomba turidhike tu kwa wawili watatu watakaosema kwa niaba yetu sisi sote. Salamu nyingi zitatolewa kule Tanga, inabidi msafara uanze kwenda Tanga. Naomba nimkaribishe Baba Askofu Mkuu, Rais wa Baraza, aweze kumkaribisha balozi wa Baba Mtakatifu alete salamu kutoka kwenye kiti kitakatifu.
Na msikilizaji na mtazamaji wa television Tumaini, wakati basi katibu mkuu Padre Kitima akimkaribisha rais wa baraza ili aweze kumkaribisha Askofu Mkuu Marek Solczyński aweze kuzungumza.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Marek Solczyński, balozi wa Baba Mtakatifu, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yudas Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Waheshimiwa washamu maaskofu, wapendwa sana mapadre, watawa, Mheshimiwa Mama Anna Makinda, spika mstaafu, Waheshimiwa viongozi wengine wa kitaifa na wengine wa jamii kwa ujumla, nanyi waamini na waombolezaji wote, kwa niaba ya maaskofu wenzetu ambao wengine wametangulia Tanga, wengine wako mahali pengine, tunatoa pole kwenu nyote kwa msiba huu, kwani Baba Askofu Banzi katika uhai wake amekuwa ni mtu aliyefahamika na wengi kwa sababu ya utumishi wake. Mapadri wengi wamepita mikononi mwake kama wanafunzi, ukiacha wale aliowaongoza moja kwa moja katika jimbo au majimbo. Lakini pia watawa nchini mwetu wote waliwekwa chini ya ulezi wake. Alikuwa mlezi wao mkuu kwa muda wote mpaka alipoaga dunia sasa. Na hivyo yeye kifo chake ni simanzi kwa wengi. Tunatoa pole kwenu nyote, na kwa namna ya pekee kwa wanajimbo la Tanga na wanajimbo la Morogoro. Zaidi ya kutoa pole, tunawapa matumaini kama Baba Mhubiri alivyosema, matumaini yetu yako kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye yeye ndiye mkuu wa walio hai na wafu. Pili, tunatoa shukrani kwa Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na waamini wote, kwani kipindi chote cha kuugua Baba Askofu na mpaka anaaga dunia amekuwa ndani ya jimbo hili la Dar es Salaam, na mmekuwa karibu sana katika kumhudumia na kumfariji yeye na waliomhudumia.
Tunatoa shukrani kwenu nyote. Tunawashukuru pia watendaji wa hapa Secretariat, mapadre, watawa na wafanyakazi wetu. Nanyi pia mkuwa mbali kumhudumia Baba Banzi kwa muda wote. Tunawashukuru sana. Tunawashukuru wengine wote. Tunajua tuwezi kuwataja wote, lakini Mwenyezi Mungu ndo anajua majitoleo yetu kwake. Tuendelee tufanye kazi iliyobaki kumuombea apewe raha ya milele aliyoitamani. Mwenyezi Mungu amhesabie haki katika ufalme wake. Basi baada ya maneno haya, nimwalike kwa heshima zote Baba Askofu Mkuu Marek Solczyński ambaye ni balozi wa Baba Mtakatifu atoe neno la rambirambi kwetu kwa kanisa la Tanzania. Neno hilo linatoka kwenye ofisi ya Baba Mtakatifu. Karibu Baba Askofu Mkuu Marek.
Tumsifu Yesu Kristo. Nitasoma rambi rambi kutoka Baba Mtakatifu Francisco, lakini lugha ya Kiingereza. Saddened to learn of the untimely death of Bishop Anthony Banzi, His Holiness Pope Francis sends heartfelt condolences to the clergy, religious and lay faithful of the Diocese of Tanga. United with them in a prayerful thanksgiving for Bishop Banzi's years of priestly and episcopal ministry, His Holiness commends his soul to the merciful love of Christ, the Good Shepherd. To all who mourn the late bishop's passing, the Holy Father cordially imparts his apostolic blessing as a pledge of hope and consolation in the Lord. Cardinal Pietro Parolin, the Secretary of State.
Katibu wa Vatican State anasema maneno ya Baba Mtakatifu kwamba amepokea kwa huzuni kubwa kifo cha ghafla cha Baba Askofu Anthony Banzi, na anatoa rambirambi na pole zake kutoka moyoni kwa mapadri, watawa na waumini wa jimbo la Tanga, akiwa ameungana nanyi kwa sala za kumshukuru Mungu kwa miaka ya upadri wake Baba Banzi na waaskofu wake. Baba Mtakatifu anaiweka roho yake kwenye huruma ya upendo wa Kristu mchungaji mwema. Na wote mnaoomboleza kifo hiki, Baba Mtakatifu kwa moyo anawapa baraka za kitume na kuwapa matumaini na faraja kwa Bwana. Ameisaini huyu sekretari mkuu wa baraza wa sekretari wa Vatican State, Kardinali Pietro Parolin. Baada ya salamu hii, ninaomba tutoe upendeleo kumwomba kwa niaba ya wengine wote Mama Anna Makinda atoe salamu za rambirambi kwa niaba yetu wote wengine. Na baada ya pale, wale waliokuja na rambirambi maalum, Rais wa Baraza la Maaskofu atakuwepo hapa kupokea. Mama Anna Makinda, karibu.
Mtazamaji na msikilizaji, wakati basi Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Anna Makinda akijongea mbele kwa ajili ya salamu za rambirambi kwetu sisi sote ambao basi atatuwakilisha kwa niaba yetu sisi sote, yeye ndio atakayezungumza.
Tumsifu Yesu Kristu.
Tusikilize.
Kristu tumaini letu. Asante Mheshimiwa Baba Askofu aliyeongoza misa, wahashamu mababa askofu wakuu na mababa askofu, waheshimiwa mababa mapadri na watawa wote na waumini wenzangu, sisi wote waombolezaji, tumsifu Yesu Kristo. Mambo kama haya yakitokea na kuwa cha kusema ni kama hakuna. Sisi tulikuwa kwenye shughuli ya misa siku ya Jumapili, ndio ikawa tu habari za haraka, ndio tukaelezwa habari ya msiba wa baba. Tuliyemfahamu baba kwa kweli tulisikia tumeumia kidogo, na bahati mbaya nadhani wengi wetu hatukujua habari ya kuumwa kwake, lakini mimi nimeumia zaidi kwa sababu mwaka jana mwezi wa 9 ndio alitimiza miaka yake 25 ya uaskofu. Alitualika na tulitamani kuja, lakini ikawa imeingiliana na sherehe za Moyo Mtakatifu wa Yesu mwaka 100 toka hapa Tanzania Moyo Mtakatifu wa Yesu ulipoanza. Kwa hiyo tulikuwa nafahamiana sana kwa kweli, tuliongea na kwa simu. Nilisikia vibaya leo na kuja kushuhudia kufa kwake. Kwa kweli kidogo kumenipa sintofahamu. Lakini alikuwa mtumishi wa Mungu na safari ndiyo hiyo, na tuko hapa kwa sababu ya kufika mbinguni. Sasa akitangulia tunakuwa sintofahamu kwa sababu hatutakuwa naye, lakini ni sehemu ya kushangilia, bila kufa hatufiki mbinguni. Kwa hiyo mwenzetu ametutangulia, mimi naamini amefika mbinguni, naamini atatuombea na ataliombea taifa la Tanzania ambalo linapita katika mambo mengi magumu. Naamini kabisa Mungu anatupenda, na baba atakaye kwenda kutoa ushahidi kwa wale ndugu zetu waliotutangulia kule kwamba tuko salama, na kwa maombezi yao tuendelee kuwa salama. Asanteni sana kwa kunipa nafasi hii. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana mama. Kama alivyosema rais wa baraza, tunatoa shukurani kwa wote na kwa namna ya pekee kwa madaktari wetu wa Muhimbili waliomsaidia kuanzia mwezi wa 9, baadaye wakamtuma India kwa matibabu, wakarudi akiwa amepata nafuu kidogo. Alikuwa anaendelea na tiba yake, alikuwa na tatizo la koo. Kwa hivi ilipofika tarehe 20, 29, wengine tulikuwa naye, tumeenda kumsalimia, tumesali, kupata baraka. Lakini asubuhi ya Jumapili ndio ya Jumamosi ndio anakawa anatuacha. Basi tuendelee kumwombea na tunatumaini kwamba mfano mzuri aliotupa wa maisha utaimarisha kanisa letu. Ametulea wengi, tunashukuru kuwaona pia hapa wanafunzi wake aliowafundisha huko seminari kuu Ntungamo na Kibosho, na wengine walioko uraiani kule tunawaona mko, tunashukuru kuja kumwaga baba yenu, na wengine wote mliopokea ukarimu na upendo wake wa kichungaji, mdumu katika roho hiyo nzuri aliyotuonesha. Naomba wale waliokuja na rambirambi za kitaasisi, karibuni hapa mbele tukabidhi. Hatutasema neno, lakini basi turizike kwa utaratibu huo. Wanakwaya, tuanzishieni wimbo wa.
Na mtazamaji na msikilizaji, kama ulivyoendelea kumsikiliza Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Dr. Padre Charles Kitima, ambaye akiwaongoza na kutoa utaratibu kwa wakati basi kwamba wale watu ambao binafsi wamekuja na rambirambi basi wanaalikwa sasa kuweza kumtolea kutoa kwa Rais wa Baraza la Maaskofu ambaye kwa namna pekee kwamba amefiwa na miongoni mwa watendakazi wake Askofu Anthony Banzi. Kama ulivyoweza kusikiliza katika wasifu Mhashamu Askofu Anthony Banzi, yeye alizaliwa tarehe ile ya 28 ya mwezi wa 10 mwaka 1946. Alizaliwa kule jimbo Katoliki la Morogoro katika parokia ya Tawa, na baadaye alipata makuzi na malezi yake ya kiutu, na kisha basi alijiunga na seminari ndogo ya Mtakatifu Petro, wakati huo ikiwa katika jimbo ikiwa katika eneo la Bagamoyo katika mlango wa imani,
Katika mwaka ule 1960 hadi 63, na baadaye basi alijiunga na Itaga Seminari kwa masomo mnamo mwaka 1967 mpaka 69. Tukaangalia kwa namna pekee basi baadaye alisoma masomo ya falsafa na teolojia katika seminari kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Mtakatifu Paulo Kipalapala, na kisha basi akapewa daraja takatifu ya upadri. Msikilizaji na mtazamaji, tusikilize tena maelezo kutoka kwa katibu mkuu.
Yani nafika, alafu tutapewa baraka ya mwisho na taratibu za kuondoka zitaanza. Tunawashukuru nyote mliofika, tuwaombee wasafiri salama wanaenda kwenye mazishi Tanga.
Msikilizaji na mtazamaji, wakati basi tutapata baraka za mwisho na kisha basi ndio itakuwa sehemu yetu ya tamati ya matangazo hayo, na kisha msafara mzima utaanza kuelekea Jimbo Katoliki la Tanga kwa maziko. Na hapa nikwambia kwamba wako mapadri takriban kama 7-8 kutoka Jimbo Katoliki la Tanga wamekuja kwa ajili ya kuchukua mwili wa marehemu na kusindikiza kuelekea kule Jimbo Katoliki la Tanga. Na yuko Padri Joseph Sekiju kutoka Jimbo Katoliki la Tanga, yuko Padri Joseph Mbena, yuko Padri Silas Singano, yuko Padri Peter Singano, yuko Padri Sylvester Ntunga, yuko Padri Gerard, yuko Padri hapo ambaye pia
Baada ya hapo, wale watakaokuwa wanajiandaa kwenda safari ya Tanga watakuwa wameanza maandalizi. Tusimame kwa sala ya buriani.
Basi hapa hapa hapa, fanya hapa hapa.
Fanya hapa.
Leo tunamsindikiza baba yetu, mchungaji wetu, Baba Askofu Banzi katika safari yake ya mwisho hapa duniani, hasa kwa wale ambao watashindwa kwenda Tanga. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele.
Na msikilizaji na mtazamaji, wakati huu basi sala hiyo ya kwa ajili ya buriani. Sasa askofu anaweka ubani katika chetezo na kwenda kuzunguka katika sanduku ambalo limebeba mwili wa marehemu. Kama nilivyokuambia, katika adhimisho hili pia wako wale mapadre kutoka jimbo la Tanga, yuko Padre Gerard Kabaleba pamoja yuko Padre Diomed Nitunga ambao hao ni kutoka kule jimbo Katoliki la Tanga. Wakati huo basi Askofu Bruno Ngonyani akienda katika lile sanduku lililobeba mwili wa marehemu Askofu Anthony Banzi tayari kwenda kuzunguka kwa kuweza kufukiza kwa ubani. Nikukumbushe tu kwamba jimbo Katoliki la Tanga lina takriban mashirika manne ya watawa wa kiume ambao wanaofanya kazi katika shirika hilo. Na tukiangalia katika shirika mama ambalo waliingia wamisionari pale ni wamisionari wa Rosmini ambao wanafanya kazi jimbo Katoliki la Tanga. Hao ndio waliingiza umisionari pale. Liko shirika la Benediktini, liko shirika la Holy Ghost pamoja na shirika la Wafransisko wa Kapuchini.
Na kwa upande wa mashirika ya watawa wa kike yako takriban mashirika matano yanayofanya kazi katika Jimbo Katoliki la Tanga yakiongozwa na shirika la Bikira Maria Mama Yetu wa Usambara, au ni masista watawa wazalendo. Liko shirika la Precious Blood, liko shirika la Huruma ya Mungu, liko shirika la Israel Sisters pamoja na shirika la watawa wa kike wa Kapuchini. Na tukiangalia kwamba Jimbo Katoliki la Tanga kwa sasa linaelekea kusherehekea jimbo kwa umisionari unaelekea kusherehekea miaka 100, miaka 75 ya umisionari. Kwanza wamisionari waliingia mnamo mwaka 1993 na mnamo mwaka 1893 wamisionari waliingia.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Awabariki Mungu wa faraja yote, yeye ambaye kwa wema wake usio na kifani alimuumba binadamu, na kwa ufufuko wa mwanaye pekee amewapa waamini tumaini la kufufuka.
Amina.
Na sisi tulio hai, Mungu atujalie msamaha wa dhambi, na marehemu wote awajalie mahali pa mwanga na amani.
Amina.
Sisi sote tunaosadiki kwamba Kristo alifufuka kweli katika wafu, tujaliwe kuishi kwa furaha pamoja naye bila mwisho. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
Basi wakati wa kutoka, chetezo atatangulia na watumishi kupita njia ile ile ambayo tumeingia kanisani na mapadri wakifuata.
Mtazamaji wa Television Tumaini, na tumeelekea na kufikia ukingoni mwa adhimisho hili la misa takatifu la kumwombea na kuaga mwili wa marehemu Askofu Anthony Banzi, askofu wa Jimbo Katoliki la Tanga. Na katika maelezo hapa kama nilivyokuja kudokeza,
Askofu ananikumbusha kwamba kama kuna askofu ambaye hakupata nafasi ya kuaga mwanzoni kabla ya misa au mapadri, basi tunaomba wanaohusika watusaidie zoezi hilo. Tutatoka alafu tutarudi kwa wale ambao hawajaaga mapadri na baba maaskofu. Karibuni.
Na kama nilivyokudokeza, basi ndio tumefikia tamati ya adhimisho hili la misa takatifu. Kidogo niweza kukupitisha kwa askofu huyo, Askofu Anthony Banzi ambaye ni askofu wa Jimbo Katoliki la Tanga, kwa sasa ni marehemu. Yeye ni askofu wa tatu wa Jimbo Katoliki la Tanga, askofu wa tatu mzalendo. Askofu wa kwanza wa jimbo hili ni Mhashamu Maurus Komba ambaye alikuwa askofu wa jimbo la Tanga na askofu wa kwanza mzalendo. Askofu wa pili wa jimbo hili ni Askofu Telesphori Mkude, na Banzi basi ni askofu wa tatu wa jimbo hili la Tanga ambayo alipewa daraja takatifu ya askofu mnamo mwaka 1994 tarehe ile ya 15 katika kanisa kuu la Mtakatifu Anthony wa Padua pale Jimbo Katoliki la Tanga. Na msikilizaji na mtazamaji wa Television Tumaini, kama ulivyoweza kusikiliza, yeye alizaliwa tarehe ya 28 mwezi wa 10 mwaka 1946 kule Tawa Matombo, Jimbo Katoliki la Morogoro, na alifanya majiundo mbinu yake ya upadri kuanzia seminari ndogo ya Mtakatifu Petro, Jimbo Katoliki la Morogoro, wakati akiwa Bagamoyo mwaka 1960 hadi mwaka 1963, na baadaye kujiunga na masomo ya katika seminari ndogo tena ya Itaga, Jimbo Kuu la Tabora mwaka 1967 hadi 69, na kisha basi alikwenda kujiunga na masomo ya falsafa na teolojia katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Jimbo Kuu la Tabora, na baadaye mnamo mwaka 1973 alipewa daraja takatifu ya upadre, na Baada ya hapo basi alifanya utume katika sehemu mbalimbali akiwemo naibu gombera katika seminari kuu ya Mtakatifu Antonio wa Padua Ntungamo. Pia baadaye basi alihudumu mpaka alipoteuliwa kuwa askofu, alikuwa gombera wa seminari kuu ya Kibosho, jimbo Katoliki la Moshi. Hapa kwa karibu kabisa tunaye Padri Nitunga. Ndio baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndio, labda kidogo utupitishe kwa jimbo la Tanga. Kwanza tunawapa pole sana kwa msiba ambao umetokea.
Asante sana, asante.
Ndio, bila shaka kwamba mtazamaji wa Television Tumaini anakuangalia na watazamaji wa vyombo vingine wanakuangalia kwa wakati huu. Tunaomba basi kwa neno ambalo mmepokea msiba huu wa Baba Askofu Anthony Banzi na matayarisho yakoje kule jimbo la Tanga?
Kwa kweli msiba, mimi binafsi ambaye nilimuuguza muda wote, Baba Askofu amekufa katika hali ya utakatifu sana na maisha yake yamedhihirisha mpaka kifo chake. Kwa hiyo wana jimbo wamepokea msiba huu kwa matumaini sana kwa sababu ya ile maisha yake mazuri ya Baba Askofu. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kumzika. Tunaamini Baba Askofu yuko mbinguni na atatuombea sisi. Ametuachia mfano mzuri sana, mfano wa maisha yake mazuri na hata mfano wa kifo chake kizuri.
Ndio, labda kidogo naweza kutupitisha ratiba mara baada ya kuondoka hapa na kusafiri paka kule jimbo la Tanga. Ratiba ya siku ya kesho ikoje kwa mtazamaji ambaye anatazama, pengine anaweza akasafiri kwa haraka kushiriki nanyi katika maziko?
Tutafika pale saa 11, tutakuwa na ibada ya masifu ya jioni, alafu baada hapo kesho kuanzia saa 4 ndio misa itaanza. Asubuhi itakuwa ni kutoa heshima za mwisho na saa 4 ndio tutaanza ibada ya misa ya kumzika. Atazikwa katika kanisa la kijimbo mle mle ndani.
Ndio, Padre Nitunga, labda una neno gani la kuambia watazamaji wanakutazama wakati huu, hasa tunapoendelea katika maombolezo haya ya kifo cha Mhashamu Askofu Anthony Banzi?
Baba Mhashamu Baba Banzi ametuachia mfano wa maisha, maisha ya unyenyekevu, maisha ya kumcha Mungu na maisha ya utakatifu. Alikuwa askofu wa pekee sana. Watu wengi wanampenda na wanamlilia sana kwa sababu ya utakatifu wa maisha yake na unyenyekevu na upendo wake. Hiyo ni tunu ambayo ametuachia. Wote tuige mfano huo na bila shaka tutafika mbinguni.
Asante mtazamaji, huyu ni Padre Nitunga Sylvester, padre wa jimbo Katoliki la Tanga ambaye kwa karibu sana alimuuguza Baba Askofu Mhashamu Anthony Banzi, naye basi anakaa karibu kabisa la nyumba Baba Askofu pale Raska Zone. Tukushukuru sana baba, basi matayarisho mema kuelekea kule jimbo Katoliki la Tanga. Tukiendelea kusubiri hatua ile ya kutoka kwa mwili wa Baba Askofu Anthony Banzi, askofu wa jimbo Katoliki la Tanga, tayari kwa safari ya kuelekea jimboni Tanga. Watu wanazungumza hapa na pale, wanaangalia hapa na pale. Bila shaka kwamba kuna baba hapa labda anaweza kuzungumza naye. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele milele.
Ndio, labda unaweza kutuambia jina lako nani na nini ambacho kimekuweka hapa siku ya leo?
Mimi naitwa Padri Joseph Mbena, padri wa jimbo la Tanga. Nimefika hapa kwa ajili ya kuja kupokea mwili wa marehemu Baba Askofu Anthony Banzi. Niko katika msafara maalum wa kupeleka Tanga.
Ndio, labda kutoka Tanga mliingia saa ngapi hapa hadi mkawai azimisho la misa takatifu?
Sisi tuliingia jana rasmi, tuliingia jana lakini basi tumelala hapa.
Ndio. Na labda katika kufanya kazi na Askofu Anthony Banzi, unamzungumziaje wewe?
Ninamzungumzia Baba Askofu Anthony Banzi kuwa ni baba mwenye upendo mkubwa, nikimaanisha upendo wa kibaba. Aliwapenda watu wote na alipenda watu wasome, lakini pia waishi maisha ya Kikristo kiroho, na alipendelea sana ecumenism, ile jinsi ya kushirikiana na madhehebu mengine.
Asante sana. Na mtazamaji sasa kwamba mwili wa sanduku ambalo limebeba mwili wa marehemu Askofu Anthony Banzi sasa liko katika mlango mkuu wa kanisa. Naona sasa wale scout wakibeba kwa heshima zote na kuelekea katika Gari na waimbaji pale wanakuwa wakiimba yale maneno ya barua ya pili ya Mtume Paulo kwa mwanae Timotheo ambaye anakuambia nimevipiga vita vilivyo vizuri na mwendo nimeumaliza. Namna hii basi tunaelekea kwamba ukiangalia gari ni hiyo hapa ambayo imepaki hapa kwa karibu kabisa. Naona waandishi wa habari wakichukua tukio hili katika siku hii ya leo, hasa tutapomsindikiza kwa mara ya mwisho mpendwa wetu Askofu Anthony Banzi. Kama unaona scout wakipiga saruti na kuweka sanduku hili kama unavyoona kwa karibu kabisa, namuona hapa Silagombera wa seminari kubwa ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Padre Tobias Ntibatinya tayari kusindikiza na kuweka sanduku hili ndani ya gari hili ambalo maalum kabisa limebeba sanduku ambalo limebeba mwili wa marehemu.
Waliniacha, namuomba Mungu asiwahesabie kosa hilo, na tena namuomba awasamehe. Lakini Bwana Mungu alisimama pamoja nami, akanitia nguvu na nikaweza kuutangaza ujumbe usikike kwa watu wa mataifa yote, kusudi waokolewe.
Na mtazamaji, namna hiyo basi kwamba imani ameilinda, na tukiwa katika sehemu hii ya safari ya mwisho kumsindikiza Askofu Anthony Banzi, askofu wa Jimbo Katoliki la Tanga. Tayari basi kwamba mwili huo umeshaingizwa katika gari na watu wakiwa wakijipanga panga namna wakijipanga namna hiyo, wakipamba kale kagari kazuri kabisa kwa kweli, kataondoka kwenda paka kule Jimbo Katoliki la Tanga. Sasa hivi basi kama unavyoona, kiangalia hapa mbele ya gari hilo ambapo kuna maandishi hapa yameandikwa Baba Askofu, afu yameandikwa kuna picha ya Mhashamu Askofu Anthony Banzi. Hakika kwamba ni majonzi, ni huzuni kwa siku ya leo ambapo tunapomwaga Askofu Anthony Banzi kuelekea kule Jimbo Katoliki la Tanga. Hebu tuliangalie gari lenyewe kwa hivi basi, pengine tutapata nafasi nzuri sana ya kuweza kuangalia katika safari ya mwisho. Miongoni mwa mashirika niliyokutajia kwamba sita ni washirika la wale masista wazalendo wa jimbo la Tanga. Labda tuambie jina lako na msiba huo mnauchukuliaje, mmepokeaje katika shirika lenu?
Naitwa Sista Paulina Mshana. Msiba tumempokea kwa uchungu mkubwa, kwa sababu kama askofu tulikuwa tunamtegemea sana kwenye mambo ya kichungaji. Kwa hiyo tuko kwenye majonzi na tunaomba msaada wenu wa sala ili tuweze kupata kiongozi ambaye ataweza kuliongoza jimbo.
Asante sana sister, nikushukuru sana basi, poleni sana, tuwatakie basi safari njema kuelekea kwenye maziko. Asante sana. Na mtazamaji, tukaendelea kuzungumza na watu mbalimbali hapa. Hapa ninao akina mama, bila shaka wapo wenyeji wa Tanga hapa. Kidogo tuweze kuzungumza, tuambie unaitwa nani na kitu gani ambacho kimekuvuta hadi umefika hapa katika ofisi za Baraza la Maaskofu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Magdalena Stanislaus Mbando, ni mzaliwa wa parokia ya Gare, mkoa wa Tanga, kwenye kituo cha hija cha jimbo la Tanga. Imenigusa kwa sababu Askofu Banzi ni baba yetu mlezi wa jimbo la Tanga. Ametulea kwa muda mrefu sana, japokuwa mimi nimehamia Dar es Salaam, lakini tunashiriki katika mambo mbalimbali ya jimbo la Tanga. Kwa hiyo kusikia msiba wake imetuuma, tukatoka alfajiri sana kuja kuwahi huku kwa ajili ya kuja kumwaga.
Labda wanatanga mnaoishi Dar es Salaam, labda wangapi mnatarajia kwenda katika maziko?
Wapo wenye afya njema wataweza kusafiri kwenda kwenye maziko. Sina uhakika kwamba ni wangapi, kwa sababu tulikuwa tumeshapanga kwamba wanaohitaji kwenda wajiunge pamoja waende. Sasa mpaka sasa sijajua kwamba nani na nani watasafiri, lakini wapo watakaosafiri. Ila mimi binafsi sitaweza kusafiri kwa ajili ya mazingira ya afya yangu.
Asante mama, una la kuongea juu ya mama anazidi kuhuzunika? Tuzungumze mama hapo. Kitu gani ambacho kimekuvuta? Tuambie jina lako, unaitwa nani katika msiba huu wa siku ya leo umefika?
Jina langu naitwa Esther James, natokea parokia ya Gare. Askofu Banzi ni askofu wetu wa Jimbo Kuu la Tanga. Kwa kweli niliposikia kifo chake nilisikitika sana, kwa sababu ni askofu wetu, alitupa kipaimara, tunamjua, alitupenda na aliongoza jimbo letu Tanga vizuri. Kwa hiyo imenisikitisha sana kusikia kifo cha askofu wetu.
Ndio, na wewe unasafiri kuelekea Tanga?
Mimi siendi, ila niko pamoja naye kiroho.
Ndio. Asante sana. Gari taratibu inaondoka namna hiyo, msikilizaji na mtazamaji wangu katika ofisi za Baraza la Maaskofu hapa Kurasini. Basi na nyote tunasema kwa heri, bye bye Baba Banzi, bye bye Baba Banzi. Basi tuwatakie tu safari njema na maziko mema kule wanakoenda Jimbo Katoliki la Tanga waweze kufika. Na kama tulivyoambiwa kwamba ratiba ya leo pale jimboni Tanga ni Masifu ya jioni na kisha basi mkesha utaanza.